Shindwe pepo mbaya bana, shindwe.
Shindwe, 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 shindwe,
Shindwe pepo mbaya, shetani shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuchome ukufe hapa, shetani atoke ndani yako.
ikuchome, shindwe, shindwe.
Shindwe kabisa, shindwe. Ladies and gentlemen, let's praise God. Mtoto amepatikana ya kwamba Right, bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na kama kawaida nimekuja kufanya follow up ya wapenzi wawili, mmoja anajulikana kama Tracy B na huyu mpenzi wake anajulikana kama Bonvie. Jamani, leo nimekaa hapa kitako kwenye nyumba yangu hapa. Nipo nao, naona kila mtu ako na sura ya kazi pale, sijui ni maana ni vile nimewaambia kwamba nataka niwapee results na nilitenga Rebi Paul pale kidogo, manake juzi nilikuwa nataka kupeana results nikaona kana kwamba anataka kuleta vita na mtu akileta vurugu pale tunamtenga kidogo, au sio? Kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, tafadhalini na kubeg na kusi ufike pale usubscribe, tufike 100,000 subscribers, mcomment, mshare video, alafu watakuwa ni fresh zaidi. Bila kusahau ndugu yangu hapa anajulikana kama Bonvi, tafadhalini mpenzi wake hapa ambaye ni Tracy Boy ni mtu mwenye tuseme ya kwamba kuna hasira za haraka haraka. Alifika pale akadelete kila kitu. Jamaa alikuwa anafanya nyimbo za injili pale akadelete kila kitu. Sasa ndo anaanza sufuri pale tena jamani. So fikeni pale msubscribe, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Pale nyuma ya kamera niko na director wangu wa power anajulikana kama vile Angie B. Angie B anafanya kazi nyingine fresh pale YouTube. Anahakikisha ya kwamba mambo yanayofanyika pale yako fresh tena zaidi, na video ambazo zinatokea pale anahakikisha kwamba zitaonekana kwa njia mbadala zaidi hapo kwenye skrini zenu. Lakini kidogo nikimwangalia pale kuna vile ambavyo amekasirika kasirika, sijui kama leo kazi yake itakuwa freshi, ila namuelewa. So hivyo ndivyo wanadada hukua. Tracy B, mambo vipi?
Poa.
Leo umekasirika jamani, mbona umevalia sura ya kasi hivyo yani?
Sina hasira, niko tu sawa.
Hauna hasira, ko freshi. Hii sura hapana, si ya kawaida.
Niko poa.
Ama ni juu umesikia sasa Rebi Paul yuko around na ulikuwa umesema mtoto ni wake pale na ulikuwa unahitaji awe hapa ndiposa tupeane results. Unaonelea vipi? Ni vema nilimfanya kumtupa pale nje kidogo ama inakuwaje?
Hata mi last video tulifanya sikuona kama ni vizuri ali.
Hakureact vizuri, si ndio?
Yeah.
Nilikuwa niwapee results, akapasua simu ya mpenzi wako hapa, akaipasua, sio?
Lakini sasa sio mpenzi wangu, si ni ex.
Ni ex.
Yeah.
Si ulikuwa unahitaji sana mrudiane pale, sasa hivi unamuita ni ex.
Yeah.
Alright, mambo vipi bro?
Poa sana zaidi.
Ko freshi? Naona nyuso yako si mbaya pale, uso wako si mbaya sana. Kuna vile ambavyo yani fry na watu walikuwa na comment sana wakisema ya kwamba bro, nguo za Tracy B ulizitoa kwa nyumba vile nilikwambia. Sasa hivi umeziweka pale unangoja waombee alafu zichomwe. Umesikia kwamba tunaenda kuchoma nguo zako zenye ulikuwa umebaya mpenzi wako zote? Haujasikia. Wewe tulikwambia tunakumaliza nguvu. Na leo hii mbona umekuja na ufunguo maandiko BMW na iko kala nyekundu pale? Kuna kitu ambacho ulikuwa umevalia hapa jana, ningekuangalia mimi sikuwa nimerealize by the way. Mafans ndio walikuwa wanasema kuna kitu kiko kwa kiuno cha Tracy B kinawaka moto. Uliona kwa comment section? Na wakasema ya kwamba bro, usiwahi valia nguo nyekundu. Hii kofia mafans wanaweza sema iko na uwekundu fulani, lakini hapo ukiangalia ni black. So kwa wale ambao wanasema waache kuvalia nguo nyekundu, hii leo si nguo nyekundu ila ni black.
Ni black.
So Tracy B, we want to kill your powers completely so that we can redeem our dear brother here, awe ni mtu ambaye ako kwenye fahamu zake za kawaida. Sawa sawa. So ladies and gentlemen, I'm here to release the results of the DNA test we did last week. Nikawa mgonjwa pale na nikaenda pale Kisii vile ambavyo niliwaambia baada ya Tracy B not to prophesy exactly, yani baada ya kusema ya kwamba baada ya kurusha mdomo chafu pale akasema ya kwamba uncle yangu kwa jina la Momanyi, hata nashtuka ya kwamba alitoa wapi hilo jina. Bado ulitoa wapi hilo jina Tracy B?
Kuna mahali nilitoa.
Ulitoa wapi? Ulijuaje anaitwa Momanyi? Anyway guys, sitamuuliza hilo swali manake Tracy B ni mtu ambaye ako na nguvu zake pale za kutisha, ila zangu na wajua mimi namuamini Mwenyezi Mungu bana. Utanishtua. Bro, wacha uoga. Unajua ukiwa na uoga bana, hizo vitu ndo zinakuingia, zinakumaliza yani.
Ukiwa mwoga pale hizo vitu zinakuzidi nguvu jamani. Bro, naomba uwe na nguvu bana, uwe mtu mwenye anadumu kwenye maombi pale. Mbona unashtuka tena? Ona unashtuka nikikwambia.
Hapana, niko sawa. Nilikuwa najitayarisha kwa kuja.
Hapana bana, uko na uoga. Say Jesus.
Aiye, niko sawa.
Call your God first. Say Jesus.
Jesus.
Come into this house.
Jesus. Jesus, come into this house.
I want to see the real truth. Nataka kuona ukweli kamili.
Guy, acha tu.
Eh? Unataka kuona ukweli ndiposa tujue ya kwamba kweli jamani mtoto ni wa nani. Wewe unafikiri mtoto ni wa nani bro?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako pale. Unafikiri mtoto ni wa nani?
Nataka kujua.
Unataka kujua. So ladies and gentlemen, let me release these results officially. Director wangu pale jamani, si ungefika pale ufanye kitu inajulikana kama zooming. Nikifika pale kwako zoom ingekuwa fresh zaidi wakati. Anyway, nitafanya editing pale. Director amesema hata zoom nitafanya editing pale, niweke plug in ya hii karatasi ambayo ni ya DNA test. So before we go into that, bro, nataka uniambie kwamba ukipata labda mtoto si wako, unajua tulikuwa tumefanya DNA test ya watu ambao ni wawili. Niliona hii kitu inajulikana kama loci. DNA loci. Sijui ni loci ama ni loci. Whichever the case, it depends with the pronunciation of your primary teacher. So bro, what if tupate ya kwamba mtoto ni wa Rebi Paul si wako, utafanya jambo lipi pale?
Umesemaje samahani?
Nasema hivi, ukipata ya kwamba mtoto si wako, yani DNA results pale, unajua walikuwa na sample hizo DNA loci. Ukipata labda si wako pale, unaweza fanya jambo lipi?
Nita accept.
Utakubali au utafanya jambo mbaya pale?
Nitakubali.
Na kidogo ukipata ya kwamba ni wako utafanya vipi?
Naweza furahia kwanza.
Ehe.
Naweza shukuru sana kwanza.
Ehe.
Alafu
Stima imeenda samahanini pale, au umeme jamani. Director, tunaonekana vizuri ama tungoje? Tuko sawa.
mi naweza furahia.
Ehe.
Kwanza hata naweza tamani hata nikapate tu kapesa nikaweka kasherehe.
Alright, yani ukipata kwamba mtoto ni wako pale, sherehe utapiga vilivyo jamani. Sijui nisema aje, mimi mwenyewe niko na hizi results. Sijui nikwambie si wako ama ni wako. Anyway, let's go. Mtoto ukipata ni wako si wako, utafanya jambo lipi? Ukipata mtoto si wa huyu, utafanya jambo lipi?
Na doubt.
Una doubt?
Yeah, na doubt sio wake.
Una doubt si wake. Hujasikia swali? Nimeuliza ukipata si wake, utafanya jambo lipi?
Nothing.
Nothing. Amesema ya kwamba akipata mtoto si wake atafanya nothing. Na ukipata mtoto ni wa Rebi Paul utafanya nini?
I think ni wake.
You think ni wake. So ladies and gentlemen, we thank God because stima ama umeme umerudi tena bana. Tracy B hautuwezi, results lazima tusome. So ladies and gentlemen, imeandikwa ni case 3387987. Case 3387987. Hiyo ndo results. Tafadhalini, can you stop staring at my readings at the moment? Focus on the camera. Ama ni cancel hii kitu.
Hapana.
Uko ready kufanya kitu ambacho nakwambia bro? I don't want anyone to focus on what I'm reading. I will give you the results. Ziko hapa. Nilitoa a lot of copies, nilitoa 7 copies. This is yours and this is Tracy B's. Kingine nitapea Rebi Paul. Juu manake mwenyewe nitamuita pale wakati ampo, nimpe yake hapa ndo ajue mtoto kama ni wake ama si wake. Sawa sawa? So hii nilisema ni case 3387987. Alafu hii column nyingine wameandika child, alafu hii nyingine tulifanya ni ya alleged father. Test number wameandika locus PI, alafu hapa column nyingine pale wameandika 3386, 338787 stroke 20. The other side the same, lakini hapa sasa mwisho wameandika 30. Hapa kuna vitu zingine hapa wametuandikia jamani, kuna D3 VW D1 CS TP D8, a lot of things here. So they did their whatever they, let me say, they did their arithmetics jamani pale wakapata ya kwamba sizes of allele sizes, oh my days. Wakasema ya kwamba hapa chini wakaandika amolegin, wa kizungu Ya biolojia jamani. Leo niko na furaha bana, eh? Manake wajua kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua kwa muda mrefu zaidi kinafika kikomo pale. Kama Tracy B alikuwa asumbui jamaa maishani, aendelea kumsumbua ama akome sasa hivi, lakini najua jambo ambalo litaenda kufanyika hapa, hamtaamini ya kwamba yule mtu ambaye amedharauliwa ndio anainuliwa tena. Anamaanisha vipi? Hapo kwa results wameandika ya kwamba interpretation combined paternity index 830244467, alafu wakaandika pale probability of paternity 99.99998%. What do I mean? RX ama RN. Oh my days. The results zimeandikwa hapa ya kwamba the alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. Let me come up again, ladies and gentlemen. I'm so happy. The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. Based on the testing obtained from the analysis of the DNA loci listed, the probability of paternity is 99.9998%. This probability of paternity is calculated by comparing to untested random individual of Caucasian population into brackets assumes prior probability equals 0.50. Kwa wale watu ambao wamesoma, what do I mean there? Ladies and gentlemen, let's praise God. Mtoto amepatikana ya kwamba ni wa Bon V, ladies and gentlemen.
Hapo Mungu.
Mtoto ni wa Bon V, ladies and gentlemen.
Hapo.
I announce mtoto ni wa Bon V. Here is the DNA result, ladies and gentlemen. I'm so happy of this. We, ni nini naka?
Hai.
Get up.
Huyu anajifanya, mwambie atoka hapa.
Kanajifanya why?
Kwani alikuwa nadhani mtoto sio wangu?
Unajidu why? Who dem? We. Tampiga bro.
Mtoe nje.
Ndazima kamera nimtandike ka jana.
Mtoe nje.
Acha ufala. Hebu.
We.
Usimpige bro.
Hebu amka hapa.
Usimpige. Usimpige. Just leave her.
Amka hapa.
Mwache tuone anataka kufanya nini.
Amka hapa.
Hebu tuone anataka kufanya nini.
Hebu amka hapa.
Ladies and gentlemen, Bonvi is very happy. Bonvi, can you say something to the people over there?
Kai gai gai gai. Aki watu wangu, mimi nashukuru sana, nashukuru Mungu. Wale wote mmekuwa na mimi. By the way, mmenisupport.
Ona vile kinafanya director. Ona.
Ashindwe.
Shindwe pepo mbaya bana, shindwe.
Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Shindwe pepo mbaya, shetani shindwe.
Shindwe. Shindwe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Damu ya Yesu ikuchome ukufe hapa, shetani atoke ndani yako.
Ikuchome. Shindwe.
Shindwe kabisa, shindwe.
Shindwe.
Tampiga.
Hebu leta hiyo kiboko.
Bro, shetani upigwa bana.
Leta hiyo kiboko hiyo.
Shetani upigwa bana. Where is my belt?
Shindwe.
Shindwe pepo mbaya.
Shindwe. Leta hiyo belt wewe, leta.
Shindwe.
Shindwe.
Shindwe. Shindwe.
We.
We. We, shindwe wewe, lala.
Shindwe. Shindwe.
Like, go away. Get off.
Shindwe.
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 Shindwe kabisa. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe pepo mbaya.
Shindwe. Shindwe.
Shindwe. Shindwe kabisa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Shetani ashindwe, hauna nguvu, hauna mamlaka kwa hii nyumba.
Jesus, shindwe. Hauna nguvu, si ndio?
Hey.
Umetuhangaisha sana siku mingi. Shindwe.
Nimweke. Wewe mi utaandika.
Kai, ati anataka kuturukia.
Director, ati amefaint. Who the fuck are you talking about?
Wacha ashtuke.
Ai. Ai.
Kai.
Shindwe kabisa.
Sasa alikuwa nadhani ati atatushtua.
Come. Hey. Leo nimekuja na dogi wangu hapa. Ngekuuma. Come, come. So, Lucas is around here. Leo nimekuja na kachiwawa kangu pale. In fact, nilikuwa nimepanga udem. Tukishamfanyia hizi nikisha release hizi results. Eh? We punish a little bit. Hata kama ni si kumpunish kwa kumchapa bro. Hata kama ni kwa kuomba msamaha. Aache kufake. Can you stop faking? Can you stop faking?
Wewe achana tu na yeye huyu.
Huyu ameenda ziwani.
Bora tu mtoto ameshapatikana.
Ameenda ziwani. We don't care. We believe in God.
Bora tu kama mtoto.
Lucas, come. Lucas, come. Come. Lucas, come.
Kama bora tu mtoto ameshapatikana ni wangu.
Lucas.
Nashukuru sana.
So, ladies and gentlemen, mbona na fake? Why are you faking this much?
Huyu ako na ujinga mingi.
Stop faking.
Achana tu na yeye.
I said stop faking.
If you believe you got your own powers, try us and see if mimi si Bon V. I'm not. Can you, ama unafanyia nini hiyo kiti?
Achana na yeye.
He?
Wewe unaweza roga kiti huyu.
We, nataka uzungumze. I want you to speak up.
Huyu achana na yeye huyu.
I know the reason. Bro. Udemu ashikwambia mjue ni Illuminati, open up. Why should you lie things? Hebu sema ukweli. Ashikwambia kitu kama hiyo ama ni ushetani ama ni beshi yake alimchukua pale kwa uganga vile alikuwa amesema. Nataka ufungue hii story tumalize hii kitu leo bro. I don't want to go on with these things because hai udemu amenipea stress.
Huyo.
I've not been sleeping.
Huyu ni
Kama amefanya uncle yangu amekuwa sasa hivi amechanganyikiwa. Awe amekufanya. Mimi ni ile namuamini Mwenyezi Mungu. We, I believe, ladies and gentlemen, thank you for your prayers. My girlfriend and B is a prayerful lady. What? Before tulale, jamani, tunaomba.
Mimi nimefanya maombi.
Samahani niko na homa kidogo pale na alisema haitaisha. So I'm waiting for the 3 days. Homa ikiwa pale ama ni siku 7 ikizidi baada ya hapo. Wewe utajua ujui. Utachoma. Kisii tunachoma warogi.
Tunawachoma ya juu yangu atambui.
Kisii, ai nasikia joto man. Kisii tunachoma warogi. So stop faking. Ama unataka uchomwe sasa hivi, we can burn you alive, okay? We can do that. We can burn you alive. Not even do we joke bro? Kwanza wewe ni wa Nyamira.
No, we don't joke.
Nyamira ndo wabaya pale wanachoma watu kuchoma.
Huko tutambui.
Me I'm a little bit better because I'm from Kisii County. Lakini hawa they can, wanachoma wachawi.
Sisi tunawachoma.
Kama hizo cases unasikia wachawi wamechomwa ni kwa kina hawa. So huyu akileta ufala
Tutamchoma tukichoma nguo zake.
we. So ladies and gentlemen, samahani niko na homa pale kidogo, lakini I hope mtanipata kwa njia ambayo ni mbadala tena zaidi pale. Tracy B, take this paper as an evidence. Your mother will appear here probably tomorrow kama hata kwa busy kwenye kazi. Bro, as well. Mimi mwenyewe, the PL and Angie B, I'll make sure babaka ame travel all the way from Kisii, courtesy of Angie B and the PL mwenyewe. Tutalipa fare pale tujue ukweli, mambo yameisha. We live the we, usiniangalie hivyo ni point.
Unajua ni kwa nini umeniweza kitu ya kwanza?
Sitaki kujua mbona nimekuweza. Babako ni Mkamba ama ni Mkisii bro?
Sitaki kujua.
Babangu ni Mkamba.
Babako ni Mkamba? Uliniambia wewe ni half caste. So babako, where do you live?
Mimi half caste. Babangu ni Mkamba, mamangu ndio Mkisii.
Na how come babako walikosana na mamako? Anyway, that is a story.
Walikosana.
Nimekuweza kwa nini? I believe in God. Na usiniangalie hivyo. Shit, why are you looking me that way?
Mchapa.
Achana huyo.
Mimi upiga mashetani bana.
Mchapa.
Ai. Niambie ni kwa nini nimekuweza basi. Niambie ni kwa nini nimekuweza.
Sikwambii.
Eh?
Sikwambii.
Huyo ako na mambo zake huyo. Wacha tu aende.
Niambie ni kwa nini nimekuweza.
Okay.
Sina red, sina black.
Jana ulikuwa umevalia kitu ya mabubble. What was it? Ilikuwa nini? Nitakufunga kama jana. Na unajua nilikufunga.
Nini hiyo?
Acha niambie mafans wangu, mimi si mjinga. Ladies and gentlemen, huyu sijui kama anaweza sema kitu nilimfanyia jana. Hata hizi guts za kukuja hapa mimi nashindwa zinatokea wapi.
Si nilikuja kujua no nini results. It's not my right.
So are you rude as well? Pia leo uko rude?
Sasa ni
So si kwa na right ya kuja kujua.
So pia leo uko rude.
Anaweza kuwa.
Sasa endelea kukaa rude basi.
si amejua results yaenda basi.
Ushajua results. Get off.
I can go.
Na hizo nguvu, kuna kitu amesema hapa Bonview hujasikia bro. Amesema ya kwamba unajua mbona umenishinda?
Kwa nini amesema?
Leo ni Sunday na sijavaa ishara yangu.
Okay.
Ndio tupe.
Yeah.
Wacha naende na hizo vitu mimi.
So kama hujavalia hiyo kitu yako, Mungu wako hayupo. You're very stupid. You're one of the silliest women I've ever seen in this world.
Sawa.
You're one of them.
We shall see.
Unaribia Wakamba majina. Kamba ladies are never beautiful, calm. Hawajui mambo na uchawi. Mimi sijui wewe ni Mkamba wa wapi. Get this one, hii ni yako.
Ana kitu.
Unataka kujua mimi ni Mkamba wapi?
Sina haja.
Ndio ufanye?
That is, na we take the paper from me in a good way. Usijaribu kusnatch karatasi hivyo, nitakupiga vibaya. Hii ni yako. Nitapiga udemu wako.
Hayo sio wangu.
Hapa unaona huyu shetani wako?
Huyo tulimalizana na yeye.
I'm not begging you. I'm commanding you. Shika pepa vizuri.
Wako na kichwa ngumu.
Tracy B, I'm giving you the paper for the very last time. Okay? I'm not going to beg you. Mimi si Bon V.
Katikati karatasi na mtoto ni kitu gani ya maana?
Mimi si Ray. Nini?
Give it to me.
Chukua paper. Nitapiga udem bro. Nitapiga udem. Stop laughing. Kwani sina meno mimi?
Huyo ni chizi huyo.
Chukua paper in a good way. Hivyo. Wacha ufala. Okay. Sasa unaweza ondoka ama huwezi ondoka ama unataka aje?
I can stay.
You can stay. Sasa hutaki kutoka hapa. You call your God akashindwa, si ndio?
Kwani hapo
Stop looking at me that way. Unaniangalia kwa macho kwa nini? You can't control me. Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
ashindwe tena.
Damu ya Yesu ifike kwa hii nyumba bana.
Ashindwe, ashindwe.
You can't control me the way you think.
Basi uende.
You will never control me the way you think. Hata sasa unaniangalia directly into my eyes so that you can control me. I'm a different person. I'm covered by the high for the for, I'm covered with the highest and mightiest blood of Jesus Christ. There's nothing you can ever do to me. Like, aish, ukiniangalia hivyo you can control me. Nilisikia mkiangalia watu hivi, mkiangaliana hivi for 5 seconds ndio unaanza kwa control the way you want. I'm not that kind of a person. I believe in God. I believe in prayers. And above all, I don't even believe if Satan exists. Go to hell. Hellfire is waiting for you. Si umemaliza kitu ulikuwa unataka? What else do you need?
Nilikwambia nakuja kufanya chenye nataka.
Okay, unataka nini? What do you want? Yani udem amenipea stress ingine bro, I tell you.
Huyo ni bure huyo.
Nimezoea wewe.
Usini point hivyo.
Kai.
Usiwahi kanyaga kwa hii nyumba. We are your story and mine is done completely.
Kabisa. It's okay.
Bro, praise God. Praise God, bro. Praise Jesus.
Amen. Amen. God.
So, Lord is on your side. Let me tell you that.
Haki nashukuru sana.
Mungu anakupenda zaidi ya kukupenda. Reason, unakumbuka wewe usigonge mlango hapo kwenda.
Nashukuru sana.
Shetani. Acha kwanza nifunge, man.
Hai. Mambo yamekuwa ngumu.
Bro, God is good all the time.
All the time.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that's nature. Wow.
So these are your results, bro.
Haki nimeshukuru sana.
Huh?
Nimeshukuru sana sana. Nimekushukuru sana kwanza Brighton. Mahali ambapo umenitoa ni mbali.
Guys, for those who supported us in giving advices, yani we thank you so much for this. Yani msingekuwa mnatu advise go this way, go that way, mambo yangeharibika. Sio Bonvi?
Ni kweli.
Sasa hivi naona tunaelekea mbali. Bonvi sasa hivi sasa ako very sure mtoto ni wa nani?
Yeah.
Mtoto ni wake. Hana stress hata kidogo. Kwa wale watu ambao wanang'ang'ana pale wanataka kumaliza Bonvi, wanasema ya kwamba nini nini, mmeaibika sasa. Kwa ile familia ama zile familia ambazo zinatakia Bonvi mabaya, wanasema hakuwa anazalisha, mtoto ni wake. Sasa amezaliwa na nani jamani?
Imagine. Unajua hata nitamfungulia hata kesi venye aliniharibianga tu mimi viswahili.
In fact, we are going to sue that woman. Bonvi. Hizi vitu lakini nasikia, ladies and gentlemen, advise us on what to do. Can we file a case against this? I have my own, or I have my very own lawyer pal.
Hata unakumbuka hata ule boy, ule Ray People.
Brother Nick gave me my very own lawyer. So, I'm not even threatening, I'm talking the reality. Zingine sitaongea hapa hivi. So bro, nasikia uchawi, mambo cases za uchawi hakuna vile zinaenda kotini. Those are supernatural powers.
Kwani
Siji. Anyway, but allegations
lakini si alisemanga ati mimi sijui zishalisi.
uzalishi.
So hata ningeweza penda hata ule Ray People mwenyewe aliniharibia jina. Kwanza ndio afunzwe kwanza, ndio apelekwe mbele. Na hata wao ndiye na yeye ndio walichangia kufuta hizo ngoma zangu huku pata hii habari.
So Ray is one of the person mwenye alikuwa pale kwa hiyo deal ya kudelete your YouTube videos.
Yeah.
Watu wengine jamani, mnatoa wapi nguvu hata mna delete nyimbo za Mwenyezi Mungu bana? Nyimbo za Injili ambazo zinahubiri pale, watu mtu anasikiza anakuwa mhubiri bana. Yaani una jamani.
Yes. Huyo mtu anafaa kupelekwa mbele.
Huh?
Huyo mtu hafai kuachwa hivyo. Ama fans watatuambiaje?
We. Eh? Yani why should you do that? Eh?
Imagine.
Ay. Kuna huyu mtu, hebu niangalie hapa.
Kuna jamaa fulani hapa. Hebu niangalie, aliniambia aje. Sasa niangalie, kuna fani mmoja hapa aliniambia. Kuna fani mmoja hapa aliniambia Bonvi, kuna siku fulani aliona ukitembea katikati ya barabara Thika Road. Ni ukweli?
Ni kweli, naendanga shule.
Katikati ya barabara Thika Road. Katikati ya barabara.
Ai. Mimi hapana.
What do you mean? Acha niangalie nione hilo jina la huyo msee. Katikati ya barabara Thika Road.
Mimi kweli?
Kwani unaonekana mara ngapi?
Ama alikosea kweli?
Anajulikana kama Nehemiah Chalo, ni Mkamba. Aliniambia, alinipigia simu akaniambia, PL, mimi nilikuwa na drive on my way to Thika Road. On my way, ndio hii. PL, I'm warning you please kindly. Help Bonvi, as I was traveling on my way to Ruiru, along Thika Road, I saw Bonvi in the middle of the road walking like a mad person. Kindly help.
Ah, sio mimi.
Eh?
Sio mimi.
So do you mean Satan has taken your image? Ladies and gentlemen, it's complicating. This thing is now complicating. Huh?
Kama.
How? Huh?
Ai, imeshinda.
So you've never gone to your side ya Thika Road? Nicholas, Nehemiah Chalo. Nehemiah Chalo, Bonvi amekiri, amesema ya kwamba si yeye alikuwa anapita hiyo njia. Na kuna ndugu mwingine pale anajulikana kama Njenga. Njenga aliniambia atakuwa anakuombea sana bro, na mambo yatakuwa fresh tena zaidi pale.
Nashukuru sana.
Hata niangalie wale mafans ambao wanakuombea. Chalo aliniambia ko hii side inaitwaje? Fedha. Aliniambia pia anakuanga best yako. Ni ukweli unamjua?
Chalo. Mimi namjua jana.
Unamjua eh? Sawa sawa. Catherine, salamu zimemfikia Bonvi. Na yule mwingine anajulikana kama, aliniambia anaitwaje? Guy, kuna watu ambao wamekuwa wakikuombea mazuri. Huwa aliniambia anakaa hapa Pipeline. Sijui ni best yako mlikuwa mnatembea na yeye 2018 ulikuwa ushakuja Nairobi.
2018 kwa Nairobi.
Alikuwa anaitwa Levita. So Levita pia amekusalimia pale. So ladies and gentlemen, thank you for your time. Thank you for tuning in. Jamani homa, lakini itaisha katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen.
Amen.
So ladies and gentlemen, what?
Shindwe.
Tracy B, you'll never take away my voice. So ladies and gentlemen, thank you for tuning in. Thank you for being with us. Thank you for supporting us. Thank you for standing with us during these hard times. Tumefanya DNA, we are so happy. Our brother here, usiharibu hiyo kitu bro.
Siwezi haribu.
Our brother here, my dear brother here by the name Bonvi.
Bonvi.
Jamani, amekuwa released. He's out of bond. Mtoto ni wake. Na huyo mtoto sijui itakuwa bora ni mtafute kesho wajie na mtoto wake pale. Tupige story, tuombewe wakiwa na pastor hapa. Jamani, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kuna evil spirits na hunt jamaa wetu, tafadhalini pray for him so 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 much in that mambo yasije yakaharibika pale ama namna gani. So fikeni pale kwa YouTube channel yake, mpige support, afika hata 3000 ama 10,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Pale nyuma wa ni mpenzi wangu, my girlfriend, my one and only beautiful girlfriend. Oh, fikeni pale subscribe, mfikishe 20,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. Anasema ya kwamba angefika hapa wasalimie, ila kazi yake sasa pale ni kuhakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Nawapenda sana guys. So tupatane kwa wakati mwingine pale panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaherini.